Karibu katika Jambo la Leo la Aprili 17 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema kuwa kwa sasa hali ya upatikanaji wa chakula nchini imeendelea kuimarika tofauti ilivyokuwa hapo awali wakati nchi mbili zinaungana, Tanganyika na Zanzibar. Profesa Mkumbo amebainisha hayo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio katika wizara yake ndani ya kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Sanjari na hayo, Profesa Mkumbo amezungumzia kuhusu suala la ustawi wa wananchi na nchi, ambapo amesema kwa sasa umri wa Mtanzania kuishi umeongezeka kutoka miaka 32 wakati nchi inapata uhuru hadi kufikia miaka 66.
Wakati ule tunaungana, tunazungumzia usalama wa chakula, tulikuwa chini sana. Usalama wa chakula ni asilimia kama 60. Maana yake nini? Kwamba mnaweza kutosheleza mahitaji ya chakula katika watu 100, watu 60 peke yake. Maana yake 40 chakula ni changamoto. Kwa hiyo inabidi mgawane kile kile 60. Ndio maana watu wanakula mara moja, mara mbili kwa sababu chakula hakitoshi. Kwa hiyo lengo la nchi ni kwamba mjitosheleze chakula asilimia 100 na muwe na akiba. Ikitokea changamoto unaweza mkala hata kesho. Kwa hivyo tuko wapi sasa? Sasa tunazungumzia usalama wa chakula saizi asilimia 124. Maana yake nini? Kwamba tuna uwezo wa kujitosheleza chakula leo chote tukala wote wa Tanzania bila changamoto. Lakini ikitokea ukame au nini yakatokea, bado tuna uwezo, tuna ziada ya asilimia 24. Kwa nchi hilo ni jambo la kwanza kubwa.
Kamishna mamlaka za bima nchini Baghayo Saqware amewashauri wakulima kukata bima za kilimo zinazoweza kuwasaidia katika majanga kama mafuriko, ukame na mengineyo pindi yanapotokea. Amesema hayo wakati akizungumza katika mkutano wa kutoa elimu kwa wadau wa bima uliofanyika jijini Mwanza, ambapo amesema kundi la wakulima ni kundi ambalo bado lina watumiaji wachache sana wa bima, hivyo ni vyema wakulima hao wakaangalia uwezekano wa kujiunga na bima, kwani majanga ya mafuriko na ukame yapo na yanaweza kutokea wakati wowote.
Tunatoa rai kwa wakulima, janga ya mafuriko yapo, majanga ya ukame uliozidi yapo, na ni muhimu kuangalia uwezekano wa kutumia bidhaa na huduma za bima za kilimo zinazotolewa na makampuni yetu ambayo sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tunayasimamia. Hivi karibuni kwa mkanda hii ya Ziwa, wakulima wa tumbaku walilipwa zaidi ya bilioni 300 na kampuni zetu za bima baada ya kupata majanga ya uharibifu wa tumbaku kule Tabora.
Na jambo la leo kimataifa, kombora la Russia lililorushwa hii leo limeua watu 9 na kuharibu majengo na miundombinu ya mji wa kaskazini mwa Ukraine wa Chernihiv. Kaimu wa meya wa mji wa Oleksandr Lomako alisema milipuko mitatu ilitokea kwenye sehemu ya shughuli nyingi baada ya saa 3 asubuhi majira ya huko na kuharibu jengo la ghorofa nyingi. Lomako ameiambia televisheni ya Ukraine, kwa bahati mbaya Russia inaendelea kujihusisha na harakati za kigaidi dhidi ya raia na majengo ya raia kama ilivyothibitishwa katika shambulio hilo dhidi ya Chernihiv kwa mara nyingine. Amesema majengo mengi, miundombinu ya kijamii na magari mengi ya watu binafsi vimeharibiwa. Na gavana wa mkoa Vyacheslav Chaus amebainisha kwamba watu 9 zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.